Baada ya stori kuwa nyingi sana kumhusu Lulu, lakini hizi stori zilikuja pale tu msanii wa Bongo Flava Diamond Platnumz alipoachia EP yake na wimbo ambao uko ndani unaitwa Nawaza. Aliweza kumention Lulu humo ndani, lakini pia alimtaja Rayvanny, huyu ni msanii wake kutoka kwenye lebo hiyo ya WCB. Lakini story ilikuwa ni kwamba kuna video ambazo zimerekodiwa kati ya Rayvanny pamoja na Lulu ambaye ndio Elizabeth Michael. Sasa stori zilikuwa zinakuja kwamba Diamond alichokiimba ni kwamba endapo hizo video zikitoka au zikivuja itakuwaje ndoa ya kwake Lulu? Je, itavunjika au ndio ndoa itaendelea kunoga? Sasa stori zilikuwa nyingi sana, lakini Lulu yeye aliweza kujibu kwa kuweka tu ujumbe kama kijembe fulani hivi kwamba hatotia huruma kwa wale ambao walikuwa wamesikiza huo wimbo. Lakini watu wengi waliweza kucomment na story ikawa kubwa sana sana, wakawa wanahoji, je, Lulu atachukua maamuzi gani au atafanya kitu gani baada ya stori hizo kuweza kutembea kwenye mitandao ya kijamii. Lakini siku hii ya leo bwana amekuja tena, lakini sasa leo ameweka clip na kumuita huyo anayeimba hiyo nyimbo kwamba ni msanii wake, na nyimbo hiyo inaimbwa ni kama remix hivi ya Marioo na inaimbwa kwamba ndoa tamu. Kwa hiyo Lulu anachokimaanisha hapa kwake yeye bwana, ndoa inaendelea kuwa tamu.
Yangu shachoka.
Sana.
Maisha mazuri riri, ukioa mke utaheshimika. Eti wadangaji wanivuruge ubongo na manyakunyaku wanichanganye kichwa.
We.
Sio kweli.
Wewe.
We ndoa tamu.
Ndoa tamu. Ndoa tamu. Ndoa takatifu.
Ndoa ndoa takatifu.
Ndoa tamu. Asante.
Zingatia upendo.
Ndoa tamu. Ndoa tamu.
YouTube Tumaini Rais Mtarajiwa.
Sasa kama hujapita kwenye akaunti yake ya Instagram, ukipita basi utakutana na hii story ambayo ameiweka hapo, na ameweza kuambatanisha na ujumbe ambao unasema msanii wangu ana jambo lake huku mjini YouTube. Nadhani taa za msanii wangu hazijawashwa kutokana na hitilafu za kiufundi. Mkitoka YouTube pitieni basi Dripon. Bwana, huyu ndio Lulu aliweza kuweka ujumbe huo kwenye akaunti yake ya Instagram, lakini lengo kubwa ni kile ambacho anakihimba sasa huyu ambaye amemposti kwenye hii video. Ukimsikiliza vizuri maneno ambayo anayaongea inamaanisha ndoa tamu. Sasa kwa wale ambao walikuwa wanategemea kuona labda ndoa yake inaweza ikayumba au kuna jambo lolote linaweza likatokea baada ya msanii Diamond Platnumz kuweza kutaja au kumtaja msanii huyu kwenye nyimbo yake, kwenye wimbo wake huo, lakini pia alimshirikisha pamoja na Rayvanny. Lakini story hii ilikuja kwa sababu Lulu alishawahi kuonekana na Rayvanny huko nyuma, kwani Lulu alimuita Rayvanny kwenda kumuimbia siku ya birthday yake. Kwa hiyo watu wakajaribu kuconnect hizo doti ili waweze kupata kile ambacho wanakihitaji, lakini mwisho wa siku ya Lulu bwana akaweka mikazo na kusema kwamba ndoa tamu. Kwa hiyo kama utakuwa hujapita kwenye akaunti hiyo ya kwake ya Instagram, ukipita basi utakutana na story na unaweza ukasoma comment, kwani comment ni nyingi sana. Bwana, hii ni Msasa Media, fanya kama una subscribe, ku comment pamoja na kulike. Kumbuka napatikana Facebook, Instagram pamoja na Twitter kama Msasa Online. Na ulikuwa na mimi KEVOOHARD. Tukutane tena wakati mwingine, Msasa kisasa zaidi.